MDD. Nchi yetu. MDD. Nchi yetu. Kwa majina anaitwa John Mkoya. Kule kwetu ni Western Kakamega. Na mimi ni jeshi la baba. Tumeanza kwa muda, watu wa Mombasa wengi tunajuana. Na wengine tumefanya nao kampeni ambayo ilipita mwaka jana. Sisi tukienda katika kampeni ya mwaka jana tarehe 8, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alishinda kura na akamshinda Mheshimiwa William Ruto. Na ikafika mahali ambapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kura yake imechukuliwa. Lakini sisi tukaketi chini tukasema kwamba haki ya uchaguzi na maisha ya wananchi ni lazima yaangaliwe katika nchi hii. Tunapoangalia kwamba kila mwaka tutakuwa tunasema kwamba uchaguzi umenyang'anywa, tumesema sisi ndani ya MDD kwamba wizi wa kura, unyakuzi wa uongozi unaisha mwaka huu.
Yes.
Hatuendi baada ya tarehe 20, hatuvuki hapo. Tunasema kwamba wizi wa kura unaisha mwaka gani?
Mwaka huu.
Tunasema kwamba maisha ya wananchi yanarudi chini mwaka gani?
Mwaka huu.
Tunasema kwamba wezi wote Kenya na ukabila unaisha mwaka gani?
Mwaka huu.
Tunasema kwamba poti ya Mombasa na kazi za Mombasa zitaenda kwa wafanyakazi wa Mombasa.
Mombasa.
Tunasema kwamba watoto wa Mombasa na kina mama wa Mombasa wameweza kuzaa vijana wao ambao wanaweza fanya kazi ndani ya poti.
Yes.
Tunasema kwamba imefika mahali ukabila katika nchi ya Kenya lazima ukome Jumatatu tarehe 20 tunapoelekea pale State House.
Kabisa.
Tunasema kwamba tarehe 20 Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, hao ndio wamekuwa viongozi katika nchi hii na wametusaidia sisi kama vijana. Na ukombozi wa tarehe 20 si ukombozi wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ukombozi wa tarehe 20 ni ukombozi wa vijana kama sisi. Na endapo kwamba baba ameshapiga firimbi kwamba tarehe 20 ni kuelekea pale Ikulu kumung'oa Mheshimiwa Ruto, basi vijana wa Mombasa na MDD ya Mombasa nyote mkuje Mombasa kuhakikisha kwamba William Ruto ameenda wapi?
Nyumbani.
William Ruto ameenda wapi?
Nyumbani.
Na tunasema na kumweleza William Ruto kwamba kulikuwa na wakati ambapo Wakenya walikuwa wanauawa, lakini wakati huu tarehe 20 sisi tunaposimama kama MDD tunasema kwamba ndani ya Biblia kuna wale waliuliwa, na sisi tuko tayari kufa tarehe 20, lakini Mheshimiwa Raila Amolo Odinga keti katika hicho kiti.
Yes.
Tunamwambia Mheshimiwa William Ruto kwamba endapo ikifika tarehe 20, hiyo tarehe itakuwa ni siku ya ndovu kumula mwanawe, na tutakuwa pale Nairobi kuhakikisha kwamba ndovu kweli imemula mwanawe.
Kabisa.
Watu wa Mombasa tunakubaliana?
Kabisa.
MDD Mombasa tunakubaliana? Tarehe hiyo MDD Mombasa, mimi naomba na kuwarai kwamba tarehe 20 ikifika usimngoje baba. Tutahakikisha kwamba mkifika Nairobi mtakuwa kivipi. Na safari hii ya kwenda kumtoa huyu jamaa Ikulu ni safari yetu sisi sote, na tuendeni kule Nairobi tuhakikishe kwamba Mheshimiwa William Ruto amekwenda nyumbani. Tutakuja ama tutakuja?
Tutakuja.
Baba amezungumza hajazungumza?
Amezungumza.
Baba amesema hajasema?
Amesema.
Jamani, watu wa Mombasa, mimi napenda kuwauliza swali moja. Siasa huwa inakuwa maslahi. Maslahi gani William Ruto ameletea watu wa Mombasa baada ya kuwadanganya kwamba akiingia katika Ikulu ataondoa biashara, atarudisha biashara poti?
Hakuna. Ametuletea ushoga.
Biashara hiyo ya poti imerudi haijarudi?
Haijarudi.
William Ruto, sisi tunasema na kukuheshimu kwamba heshima yako inaisha tarehe 20. Na tunasema bila kuogopa kwamba tarehe 20 ndio siku ya William Ruto kurudi kwa Sugoi. Ni ukweli ama si ukweli?
Ukweli.
Atarudi Sugoi, atarudi?
Atarudi.
Arudi asirudi?
Arudi.
Jambo la mwisho, watu wa Mombasa, mimi nikisimama hapa, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amekuwa babangu, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amekuwa mwalimu wangu wa kisiasa, na nimesema mimi mwenyewe kama Mkoya nikiongoza jeshi hili la MDD kwamba safari ya kuingia Ikulu si safari ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Safari ya kuingia Ikulu ni safari yetu sisi kuhakikisha kwamba tumeingia Ikulu na kumuondoa ule mfisadi na kumuondoa ule mkora aende nyumbani, ndiposa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aketi katika hicho kiti. Tunajua kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alipokuwa anapiga kampeni yake alisema kwamba kina mama wajane, akasema kwamba wasiokuwa na kazi angeweka bima ambayo kila mwezi mngepata shilingi 6,000. Leo hii mmeletewa Fuliza ya Hustler Fund ambayo ni shilingi 500. Jamani, watu wa Mombasa, shilingi ya 500 inasaidia nini?
Hakuna.
Baba alipokuwa kana kampeni pale alisema kwamba ataweka bima ya matibabu, kwamba kila mwananchi anapoingia katika hospitali ya serikali angeweza kutibiwa bila malipo yoyote. Mnatibiwa bure ama mnalipa pesa siku hizi? Na baba angeingia, mngetibiwa bure ama mngetibiwa bure?
Mngetibiwa bure.
Jamani, MDD Mombasa, mimi naomba na kuwarai kwamba heshima ya tarehe 20 ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga usingoje. Sisi tutakuwa pale Nairobi. Endapo kutakuwa na mapeni, nyote mtakuja Nairobi.
Na endapo hata kutakuwa na mapeni, tutafika Nairobi sisi wote kuhakikisha kwamba Mheshimiwa William Ruto ako nyumbani.
Ndio hiyo.
Tunakubaliana ama tukubaliana?
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Tunakubaliana ama tukubaliana?
Ndio hiyo.
MDD, MDD, MDD.
Nchi yetu. Nchi yetu. Nchi yetu.
Naambiwa kwamba tulipokuwa tunazungumza, chairman wenyu wa Mombasa amefika. Ningependa kumkaribisha dakika moja azungumze. Tunasema kwamba sisi katika ndani ya MDD pale juu tunapoketi tuna watu ambao tuko nao na kuna wale ambao tunatembea nao. MDD ni vuguvugu ambalo la kujitolea. Mtu asije akawadanganya hapa kwamba MDD kuna pesa inatoka mahali. Hakuna pesa inatoka mahali, lakini tunaumwa na haki zetu ambazo zimechukuliwa, ndiposa tumekuja kwa pamoja kuhakikisha kwamba William Ruto ako nyumbani. Ni ukweli ama si ukweli?
Kweli.
Kabla sija introduce chairman wenyu, ningependa kuintroduce wale ambao tumetembea nao, ambao tumetoka nao Nairobi, ambao tumezunguka nao nchi. Na tunapoanza safari ya leo, watu wa Mombasa, tutembee na nyinyi pia muweze kutoka hapa Mombasa, mjue kwamba Migori wanasema nini, mjue kwamba Western wanasema nini, na mjue kwamba haya mambo mengine yanasemwa namna gani, sivyo?
Ama ambia ule ile kamera ni yangu apige, nitakutumia hizo picha. Ile kamera apige picha.
Kuna rafiki yangu ambaye tumetembea naye na ambaye mnamjua katika Twitter, mnamjua katika YouTube, anaitwa Nuru Okanga. Ningependa pia azungumze jambo moja kabla tuongee mambo mengine.
Ndio hiyo.
MDD.
Ndio hiyo.
MDD.
Nchi yetu.
MDD.
Nchi yetu.
Mimi sitakuwa na mambo mingi kwa sababu nishaongea mambo mingi na tunangojea tarehe 20. Sawa sawa wananchi. Hapa Mombasa mimi nashukuru every election mnapigianga baba. Na baba huwa anazoa kura mingi. Na baba alishinda. Kwa hivyo mimi nataka niambie Ruto, kwa sababu ameweka ukabila mingi mbele na Gachagua, na baba alisema ya kwamba atatembea na Kenya wote. So Wakenya wote wako na haki ya kupata kazi kwa serikali. Deputy President ako na ukabila. Ruto mwenyewe amechukua mtu deputy wa Central Bank ni Mkale. Amechukua mwingine juu anaitwa Kipchirchir Ruto ni Mkale, amemweka. Kwa hivyo sisi tunasema, ama mimi nikisema sisi tutakuwa wengi. Mimi personally Nuru Okanga naonya Ruto. Naonya Ruto kabisa. Tarehe 20 tutaonana na wewe one on one. Face to face. Omundu kumundu. Tutapambana, tutahakikisha lazima, it is the must, Raila Amolo Odinga amekalia hapo. Nikimalizia, niliambia baba Migori jana tukiwa pale Kolenkina Narok, nilimwambia kama bado baba kuna uoga kidogo, kwa sababu mimi najitambua na ninajiamini, anipee ruhusa nichukue wananchi nipeleke State House ning'oe Ruto. Nikishamng'oa mwambie baba tawala nchi polepole, mimi niondokee. Sawa sawa, tumekubaliana. Asanteni sana.
Mwingine ambaye anafuata ni ndugu yetu ambaye amefanyiwa udhalimu, ambaye ameshikwa juzi akapelekwa jela, akatumiwa majangili wampige, akapelekwa Makadara, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aliweza kutoka. Anaitwa Moshi Wanawa. Pia akaongea dakika moja, lakini si wanawa.
Comrade power. Comrade power. Kwa jina naitwa Umosi ya Kababa, 1 hour. Mimi nashindwa kama mimi Umosi mwenye sina hata masikio. Nasumbua vipi Ruto ndani? Mimi tu. Hata sana Raila Amolo Odinga. Hata sana Raila Amolo Odinga. Sisi kama vijana raundi tumeamua Ruto anaenda nyumbani. Apende asipende. Asanteni sana.
Kuna msichana mdogo ambaye huwa tunatembea naye, lakini si mdogo vile, ni mdogo kwa umri na miaka, lakini si mdogo kiakili. Akili yake mingi na kila kitu kwake mingi. Anaitwa Tabi. Wacha pia azungumze kidogo. Huyu msichana Ruto akimuona kwa media huwa anafikiria aka kama mtu katakufa lini, lakini hakufi mpaka muondoe State House tarehe 20. Tabi, ongea.
Comrades power. Comrades power. Maandamano yalianza 1960, sawa? Na wanayouth ndio walikuwa wameshika hapa line ya kwanza. Kwa hivyo kuwa brave, kwa sababu tusipo stand up tutakaa kama tume kneel down. Na maandamano yanakubaliwa kikatiba. Kwa hivyo usiogope sana. I just want to tell you. Usiogope kwa sababu it's our right to get what belongs to us. Afadhali kufa kama umesimama basi kuliko kufa kama ume kneel down. Na
Yangu ambaye ni mrefu sana, yeye anapoangalia kwangu anaona kwamba bunduki inatokea pande gani. Ni mrefu zaidi na anaitwa Castro Fidel, mtoto ya baba, yuko hapa.
MDD. Sina mengi, tunatambua Samba, tunatambua uongozi, mnafanya kazi nzuri. Asante sana.
Na kuna mheshimiwa ametoka kule Homa Bay na ako ndani ya MDD. Mheshimiwa, nikisema mheshimiwa ako kwa kiti ameketi, si mheshimiwa jina tu, ni mheshimiwa ambaye ako ndani ya assembly ya Homa Bay, anaitwa Mheshimiwa Eric, yuko hapa pia, anaweza zungumza jambo moja.
MDD. MDD. Economic liberation in this country is a must. This war is not personal. We are not targeting anybody. It is about our future. It's about the future of our children. So I just want to assure President William Ruto that no matter the threats that you will send to MDD, I want to assure you that economic liberation must be achieved in this country. Upende usipende.
Niko njaa hata siwezi karanga, oe ae shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Ufisadi, ubinafsi, ukabila, kuuza sura, wataki kuuza sera, undugu ni kufana, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala.
Sasa tungependa kumsikiza chairman wenu ambaye ni wa Mombasa azungumze jambo moja, kwa sababu tunajua kwamba pale Likoni lazima kachimbike. Si ni ukweli ama si ukweli? Lazima, si ukweli?
Kweli.
Sawa, tumkaribishe Mheshimiwa Samba.
MDD. MDD.
Nchi yetu.
Haya, viongozi wetu kutoka Nairobi kiongozwa na Mkoya, mimi huwa namuita youth president Kenya mzima. Tumefanya kazi na Mkoya na Mkoya pia anajua nguvu ya watu wa Mombasa. Mombasa tuko sawa, na mimi najua tuko sawa zaidi ya watu wengi sana. Na Mombasa tumejitolea, na mimi ningependa kuambia kwamba Mombasa tuko tayari leo kuliko jana. Tumekuwa na safari mrefu na ndio safari inaanza. Mimi ningependa kabla nisonge mbele, ningependa kutambulisha ofisi yetu. Hawa wote wenye unaona hapa ni viongozi. Sisi tuko na structure kutoka ward level mpaka county level. Sasa kila mtu atasema jina mbio mbio ndio wajua. Oh, sawa sawa, kama mshasema. Sasa I'll be brief. Na mimi ningependa kuambia kwamba Raila Amolo Odinga ajipiganie yeye mwenyewe. Raila kama kuna chakula hakuna ya kutosha, kama kuna malazi hakuna ya kutosha, kama kuna everything human being requires for him or her to survive in this planet Earth, Raila ako very much comfortable. Raila anatupigania sisi. Hapa tuko na waheshimiwa, hapa tuko na mapresident in future. Tusipojitokeza sahihi, yule Ruto atabadilisha katiba, atafanya nini? Atakuwa president for life. Na mi tena ningependa kuambia kuna hawa wakilishi wetu MPs, MCAs, ma senators wenye wameasi chama, naona wakipelekwa koti kuna shida, si wapewe sumu wafe ndio tufanye by election. Kama kuna mbinu inaweza wafikia, tuwa poison, tuwaekee sumu kwa chakula, tuwaue, turegee wapi, tufanye election, tupate diehards wenye watasimama na baba, si ndio? Sababu huwa tunawaona wana hang katika koti ya Raila, wakishapata wanasema ati we must work with the government. Sungesimama na independent, na kuna independent, sungesimama na hiyo chama. Hatutaki ujinga. Kama unajua wewe ni MP ama MCA ama mtu yote mwakilishi yote ulipita na chama cha Raila, we will poison you. Na ukija hapa Mombasa tutakudunga spoke, si ndio? Wakwende huko wakufe, tufanye by election. Asanteni, Mungu awabariki.
Sawa sawa. Tunasema namna hii kwamba wewe kama umechaguliwa na chama cha ODM, wewe kama umehang kwa koti ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na ikawa kwamba umeasi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, tukimaliza na baba tarehe 20, Kwamba baba ameingia pale State House na wewe ni mbunge na wewe ni MCA. Kama tutamng'oa Ruto, wewe ni kitu kidogo sana kwetu kukupeleka nyumbani. Na mimi nasema na kutoa amri kwa MDD, tukimaliza kazi ya baba pale, tunarudi kwa hawa ambao wameasi baba na tunahakikisha kwamba hawafiki kwa ground. Mahali wanafika hawafanyi kazi yoyote. Na hiyo mimi nitasimama na nyinyi kuhakikisha kwamba tumekusanya signature. Signature ikishindikana, tunawatoa kwa lazima, ambapo hawawezi. Ikakuwa kwamba kama kwanza hapa Mombasa, jamani, hapa Mombasa, hapa Kilifi, hapa Kwale, mimi mwenyewe nimetoka nimeenda kusimamia watu na hela zangu. Nashangaa kwamba leo kuna watu Kilifi, kuna watu Mombasa wanazungumza mabaya kumuhusu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Tunakuambia tulipokuingiza tutakutoa tena, kwa sababu ile mkono ilikuingiza ndio mkono itakutoa. Hatuna mambo mengi kama MDD, lakini kazi yetu tukimalizana kazi ya baba ni kazi yenyu wajumbe na MCA na magavana ambao mmeasi baba. Asanteni sana watu wa Mombasa, na ningependa kusema kwamba tunapoanza safari leo, uniform ya MDD inabadilika, inakuwa Green Movement hivi. Pale nimebeba chache kidogo ambazo mtavaa leo, na mimi nahakikisha kwamba nataka kumwambia Mheshimiwa Samba,